Kuna mtu amekuwa akisema kwamba sisi tumekuwa na nguvu kubwa kiasi cha kwamba tunataka kuwadharau manabii wale wa nyuma kina Abraham, Moses na wengine. Mimi niseme kwanza ni upumbavu kutulinganisha na watu kama hao. Yaani mimi huwezi ukanilinganisha na Ibrahim.
Ndio.
Labda nikuulize wewe, upo tayari kulinganishwa na Ibrahim?
Hapana, hapana, hapana.
Hapana, kwa sababu cheo changu mimi na nguvu yangu mimi au mwanadamu wa sasa aliyejitambua si sawa na Ibrahim yule wa zamani. Lakini huyu Ibrahimu amekuwa akisadika kwamba ni baba wa imani kwa sababu eti Mungu alimjaribu na akashinda jaribu. Nataka niweke clear, Ibrahim sio baba wa imani. Na hayo maandiko mimi sijui watu waga wenyewe wanasoma kinyume nyume.
Na pia hapo hapo kama wamempa kwa baba wa imani kisa labda majaribu ambayo amejaribiwa. Majaribu yapo mengi sana na watu wengi sana wamejaribiwa, na naweza nikasema mpaka wewe hapo prophet umepitia majaribu mengi sana.
Majaribu of course makubwa zaidi ya hilo la Ibrahim.
Ya sasa kwa nini sasa na wewe usijiite baba wa imani?
Kwa nini Ibrahim awe baba wa imani?
Yesu amejaribiwa mara ngapi? Kwa nini hatujamuita baba wa imani?
Kwa nini sio baba wa imani? Kwa hiyo Ibrahim kwanza sio kwamba alijaribiwa, tunaweza tukasema alionyeshwa kwamba hata na yeye ni kilaza, ndio likaitwa jaribu. Yaani alionyeshwa hata na yeye ni kilaza. Kwa sababu gani?
Ndio.
Wakati ule watu wengi walikuwa wanajua Mungu anataka sadaka. Kwa hiyo wengi walikuwa wakimtolea Mungu sadaka za kuchinja, hasa kuchinja watoto wao.
Na okay.
Kwa hiyo walikuwa tu mtu akiona sijui mambo yake hayaendi, anachukua mtoto wake anafanya nini?
Anatoa sadaka.
Anachinja. Sasa Mungu akampa Ibrahamu mtoto mmoja, umeona?
Ndio.
Na Mungu aliamini kwamba Ibrahim labda, yani kwa sababu watu walimwamini Ibrahim kipindi hicho, sasa Mungu akataka kuonyesha watu kwamba hata huyu mnayemwamini naye ni kilaza. Umeona? Baada ya Ibrahim kupewa mtoto maarufu kama Isaka, huyo mtoto
Ndio.
Mungu sasa anamwambia Ibrahim amtolee huyo mtoto. Maana yake Mungu anajaribu nini? Anajaribu hivi, Ibrahim naye ni mpumbavu kama wapumbavu wengine, kwamba naye ataenda kumtolea mtoto?
Na yeye ataenda kweli.
Si kama unaelewa. Kwa sababu mwanzo Ibrahimu hakuwa na mtoto, kwa hiyo hakuweza kutoa sadaka ya mtoto kwa kuchinja. Sasa akapewa mtoto makusudi.
Afu bado akaambiwa kwamba kamtoe sadaka huyo mtoto.
Sasa hebu kanitolee mtoto huyo sadaka. Akabeba akaenda kutoa nini? Kwa Mungu alivyoona sasa, naye akashika kabisa kisu.
Kwa hiyo unaona Mungu sasa alivyo mjanja pale, alimjaribu kwamba
Kwa naye akashika kisu akaenda kumchinja nani? Ndio baadaye anapigwa, anaambiwa acha ujinga, angalia pembeni kuna nini?
mtoto wake
Kakuta kondoo yuko pale pembeni.
akakuta kuna kondoo
Mwana kondoo kanasa kwenye kichaka. Kwa hiyo sasa ilikuwa sio eti kumappreciate yeye ni baba wa imani, ni kumuonesha kwamba Ibrahim naye ni kilaza kama wale vilaza wengine waliokuwa wakichinja wazawa wao, watoto wao kwa namna ya kumpatia Mungu sadaka.
wanaotoa kafara,
Kwa hiyo na Ibrahim naye alikuwa ni mpumbavu na kilaza kama vilaza wengine, kwa sababu naye alienda kutoa mtoto wake nini? Ndio maana Mungu sasa anamshtua, hebu angalia pembeni.
akampiga kibao, sema wewe angalia kuna kondoo pale.
Ni kama kupigwa hivi. Angalia pembeni, kuna kondoo yuko pale. Maana yake alitaka kumuonesha sipokei sadaka za namna hiyo, kwa sababu ilikuwa ni utamaduni by that time.
Yeah.
Yeah.